Hivi sasa imekuwa ni jambo la kawaida sana kwa wasanii wa nyimbo za gospel au nyimbo za injili kuolewa na kuachika. Nikiunukuu msemo usemao kuwa msanii ni kioo cha jamii. Hii ina maana kuwa kile kitu ambacho msanii anakifanya kuna asilimia kubwa sana ya wale watu ambao wanamfuatilia msanii huyo kukiiga hicho hicho kitu ambacho msanii huyo amekifanya. Katika jambo hili la wasanii wa nyimbo za gospel au nyimbo za injili hasa wa kike kuolewa na kuachika katika ndoa zao, kuna nadharia kuu mbili. Nadharia ya kwanza ni kwamba huenda shetani anawapitisha katika majaribu hayo mazito ili kuweza kuwapima imani zao, kama kweli baada ya hayo wataendelea kumcha Mungu au watamwacha. Nadharia ya pili ni kwamba huenda waimbaji hawa hawamwabudu Mungu wa kweli na wanafanya hivyo kwa ajili ya umaarufu na pesa. Sitaki niongee sana katika hili, ila leo katika video hii nimekuletea orodha ya waimbaji 6 wa nyimbo za injili ambao wameachana na waume zao. Kisha wewe ndio utaniambia katika sehemu ya comment unadhani ni yupi ambaye ameachana na mume wake kwa sababu amepitishwa tu katika jaribu, na yupi kati ya hao amwabudu Mungu wa kweli na amefanya hivyo kwa sababu tu ya umalaya wake. Hivyo hakikisha unakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutoweza kupitwa na video zetu. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu. Namba 1, Rose Muhando. Mwanamuziki huyu ni moja kati ya waimbaji maarufu sana kutoka nchini Tanzania na amejipatia umaarufu mkubwa sana katika maeneo mengi sana barani Afrika na duniani kote. Miongoni mwa nyimbo zake ambazo zilimpatia umaarufu mkubwa sana mwanamuziki huyu ni kama vile Wanyamazishe, Secret Agenda na zinginezo nyingi sana. Inaelezwa kuwa Rose Muhando alizaliwa mnamo mwaka 1976 huko Kilosa, Morogoro. Katika moja ya mahojiano ambayo alifanyiwa na Wasafi FM, Rose Muhando alidai kuwa, mwanzo wa kunukuu, "Watoto zangu watatu wote wana baba zao. Toka niingie katika maisha ya umaarufu sijawahi kuwa na furaha," mwisho wa kunukuu. Hapo alikuwa anamaanisha kuwa yeye ana watoto watatu na kila mtoto ana baba yake. Hivyo tunaweza kusema kuwa mwimbaji huyu kaachika kwenye ndoa zake mara tatu. Pia kuna baadhi ya tetesi kwamba mwimbaji huyu alikuwa akitoka kimapenzi na madansa wake. Ikumbukwe kuwa mwimbaji huyu amewahi kuwa amefariki dunia, ndipo ambapo akatoa nyimbo iliyoitwa Wanyamazishe. Namba 2, Bahati Bukuku. Huyu ni miongoni mwa waimbaji wakongwe zaidi wa nyimbo za injili au gospel. Alizaliwa mnamo mwezi Oktoba mwaka 1981 huko Songwe jijini Mbeya. Miongoni mwa nyimbo zake zilizofanya vizuri sana na kumtambulisha msanii huyu East Africa na katika maeneo mengine mengi sana barani Afrika ni kama vile Dunia Haina Huruma, Songa Mbele, Maamuzi Yako na zingine nyingi sana. Pia mwimbaji huyu amewahi onekana katika filamu mbili ambazo ni Niko Studio na Teke la Mama. Kwa mujibu wa taarifa za ndani sana, inadaiwa kuwa Bahati Bukuku alisoma katika shule ya Muungano Primary School iliyoko jijini Mbeya. Baada ya kumaliza alifanikiwa kujiunga na elimu ya sekondari katika shule iliyoitwa Meta Secondary School. Na baada ya kumaliza hakufanikiwa kufaulu mtihani wa form 4. Hivyo ikambidi atoke Mbeya na kwenda jijini Dar es Salaam kwa ndugu yake ili aweze kwenda kulisiti mtihani wa form 4 huko. Lakini akiwa jijini Dar es Salaam alifanikiwa kukutana na huyu ambaye alikuja kuwa ni mume wake hapo baadaye. Na mtu huyo inaelezwa kuwa alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kifedha. Hivyo baada ya Bahati Bukuku kuonyesha kuwa na kipaji cha kuimba, ndipo ambapo mume wake huyu akaamua kuanza kumsapoti na ndo akawa meneja wake wa kwanza. Baada ya hapo Bahati Bukuku alifanikiwa kurekodi albamu yake ya kwanza iliyoitwa Yashinde Mapito. Albamu hii ilipata umaarufu mkubwa sana na ikamtambulisha Bahati Bukuku katika maeneo mengi sana nchini Tanzania na East Africa nzima. Baada ya hapo akatoa albamu yake ya pili na ndipo ambapo akafunga ndoa na mume wake huyu. Katika mahojiano mengi sana ambayo amewahi kufanyiwa mwimbaji huyu, amekuwa akieleza kuwa chanzo cha ndoa yake kuvunjika kati yake yeye na mume wake ni kuwa kila alipozaa mtoto basi mtoto huyo alifariki dunia. Ndipo ambapo ndugu wa mume wake wakamshauri ndugu yao kuwa aachane na mwanamke huyo, na mume wake akafuata ushauri huo, ndipo ambapo akamwacha Bahati Bukuku na akaoa mwanamke mwingine. Hebu tumsikilize kidogo Bahati Bukuku.
Nilikuwa nazaa watoto wanakufa, mimba inaporomoka, watoto wanakufa.
Okay. Uh-huh.
Sasa yeye ni kwamba hakuwa tayari kuvumilia, nadhani hivyo hayo mapito. Sasa unajua mtu ukiwa na tatizo, yani ukiwa kwenye jaribu fulani, Unakutana na washauri, pia mbona kwani usijaribu huko? Kwani usijaribu hivi? Sasa hivyo vitu kidogo vilichefua hali ya hewa. Nikimwambia mama, mama mume wangu ni hivi na hivi, mama hivi na hivi, mama ananiambia hata na mimi na babako ni hivyo hivyo. Kuna wakati najisikia au nijiue tu au ni yani, wakati nikiwa na mimba nilienda pale nijitupe ili lori lisinigonge. Mimi nimewahi kufanya hilo tukio, lakini wale watu Wakanitoa pembeni.
Wanakukwepa. Walikufuata wakakuweka pembeni.
Kunitoa pembeni nikazimia. Nikajikuta niko hospitali. Nikajifungua. Nilipojifungua mtoto akakaa kidogo akafa. Alipokufa mume wangu alikuja msibani. Alikuja msibani kama msiba wa jirani yani. Kwanza mtoto akiwa anaumwa hospitali yuko kwenye mashine. Nikampigia simu nikamwambia mtoto anaumwa sana. Naomba uje. Akaniambia hebu naomba nitumie hizo kadi za kliniki.
Namba 3, Flora Mbasha. Mwimbaji huyu alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi Juni mwaka 1983 huko katika hospitali ya Hindu jijini Mwanza. Inaelezwa kuwa mwimbaji huyu ni Msukuma na baba yake aliitwa Henry Joseph, na baba yake huyu alikuwa ni askofu mkuu wa kanisa la Evangelist Assembly of God, na mama yake aliitwa Caroline Moses Kuyola. Wanandoa hawa walifanikiwa kupata watoto watano pamoja, ambapo watoto wanne walikuwa ni wa kike na mtoto mmoja alikuwa ni wa kiume, huku Flora Mbasha akiwa ni mtoto wao wa pili. Flora Mbasha alianza kuimba wakati akiwa darasa la 3 na alikuwa akiimba katika kwaya ya watoto. Alipofikisha umri wa miaka 10, Flora Mbasha alianza kuimba katika kwaya ya watu wazima na akaanza kutunga nyimbo zake. Mnamo tarehe 22 mwezi Septemba mwaka 2002, Flora Mbasha alifunga ndoa na mwanaume aitwaye Emmanuel, ambaye baadaye alijibadilisha jina na kujiita Emmanuel Mbasha. Wanandoa hao walianza kuimba nyimbo pamoja na wakafanikiwa kutoa albamu kadhaa. Ilipofika mwezi Juni mwaka 2003, Flora Mbasha na mume wake Emmanuel Mbasha walifanikiwa kupata mtoto wao wa kwanza aliyeitwa Elizabeth. Mnamo mwaka 2014, Flora Mbasha aliwasilisha ombi la talaka mahakamani. Baada ya muda alifanikiwa. Hivyo wanandoa hao waliachana rasmi mnamo mwaka 2014. Ilipofika tarehe 30 mwezi Aprili mwaka 2017, Flora Mbasha aliolewa tena na mfanyabiashara aitwaye Mr. Daudi. Mpaka hivi sasa wanandoa hao wamefanikiwa kupata watoto watatu pamoja. Hebu msikilize kidogo mumeo huyo wa zamani aitwaye Emmanuel Mbasha.
Ninachoweza kusema ni kwamba issue ya talaka iko hivi, ni kwamba alishanipeleka mara kadhaa mahakamani, alifungua kesi kwa ajili ya kuachana na mimi, ya kuomba talaka ili niweze kuachana naye. Alifungua kesi ya kwanza ilikuwa ni Kisutu, akaweka mwanasheria na mimi nikaweka mwanasheria, tukapambana, lakini mwisho wa siku nilishinda ile kesi, ikawa imefutwa. Akafungua kesi ya pili Kisutu, akafungua tena. Lakini sasa mara zote mimi nikawa nazuia kutoa talaka, alafu mwenzangu anataka talaka. Kwa maana hiyo mpaka hapo unaona kabisa kwamba mapenzi yamekwisha, na mapenzi yakiisha hayalazimishwi. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, hii alipofungua tena kwa mara nyingine, ikabidi nikubaliane na vile ambavyo yeye ameandika na mwanasheria wake. Sasa nikaona hata kama nitaendelea kukataa kutokutoa talaka, nini faida yake na itakuwaje? Lakini hapo hapo ukiangalia upande wa pili, Mungu anasema anachukizwa sana na kuachana. Kuachana sio jambo jema. Kuachana sio kwamba watu watafurahia, ni kitu kibaya. Lakini sasa inakuwa haina namna na hakuna jinsi, nitafanyaje kama mwenzako hataki kuendelea na anataka talaka, inakuwaje sasa? Kwa basi mimi nilifikia hatua na uamuzi wangu wa mwisho, nikashirikisha familia yangu na watu wangu wa karibu, nikamwambia kwa tulipofikia kwa sasa hivi mimi naona tu acha nikubali, maana hata niking'ang'ania haina faida. Kwa hiyo na mimi nikakubali mbele ya mahakama vitu vilivyokuwa vimeandikwa kila kitu. Basi mahakama ikapitisha na tukawa tumeachanishwa kama mke na mume, ikawa kuanzia pale sio mke na mume tena, na tukawa tumegawanyishwa vilivyokuwepo kila kitu na utaratibu wa familia.
Namba 4, Angle Bernard. Miongoni mwa nyimbo zake zilizompatia umaarufu mkubwa sana mwimbaji huyu ni kama vile Nikumbushe Wema Wako, Siteketei, Salama na zingine nyingi sana. Inadaiwa kuwa mwimbaji huyu alizaliwa mnamo tarehe 29 mwezi Juni mwaka 1989 na ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto 6. Inaelezwa kuwa mwimbaji huyu alianza kupenda kuimba tangu akiwa na umri wa miaka 6 Na alikuwa akiimba kwaya katika kanisa la Katoliki lililoko Tabata Magengeni. Inadaiwa kuwa alisoma katika shule ya msingi Kisutu. Baada ya kumaliza alifanikiwa kujiunga na elimu ya sekondari katika shule iliyoitwa Zanaki ambako alisoma kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Mnamo mwaka 2007 mwimbaji huyu alianza kuimba nyimbo za dini pamoja na nyimbo za Bongo Flava. Ilipofika tarehe 26 mwezi Septemba mwaka 2007, Angle Bernard aliamua rasmi kuanza kuimba nyimbo za dini. Mnamo mwaka 2008 alifanikiwa kurekodi albamu yake ya kwanza iliyoitwa Yalikwisha. Albamu hii ilifanya vizuri sana na mnamo mwaka 2010 alifanikiwa kutoa albamu yake nyingine ambayo ni albamu ya pili iliyoitwa Nitakuabudu Milele. Nayo ilifanya vizuri sana. Mnamo tarehe 21 mwezi Mei mwaka 2015 mwimbaji huyu alichumbiwa na mtu aliyeitwa Godsave Sakafu na walifanikiwa kufunga ndoa mnamo mwezi Julai mwaka huo huo 2015. Na katika ndoa yao walipata mtoto mmoja. Hakika ndoa yao ilikuwa ni ndoa ya mfano na watu wengi sana walitamani kuwa kama wao. Baada ya miaka kadhaa kupita, wanandoa hawa waliachana na Angle Bernard alifanikiwa kuolewa tena na mwanaume mwingine huko nchini Marekani. Hebu tumsikilize mtu huyu kidogo ambaye anathibitisha taarifa hizo.
Godsave Sakafu na Angel wameachana ni kweli. Kipindi hicho ilikuwa tu kwamba alikuwa amevikwa pete ya uchumba. Lakini sasa hivi ni kweli pia kwamba Angel ameolewa. Picha za harusi ambazo zinasambaa ni za kweli, sio kuigiza, sio watu wanasema oh, maybe walikuwa tu wana shoot video. Hapana. Angel ameolewa na kijana mwingine ambaye alikuwa hapo Marekani na Sakafu yuko hapo Chicago sasa hivi anatulia. Lakini
Namba 5, Martha Mwaipaja. Kabla tujaendelea, wacha nikuulize swali kidogo. Je, tayari usha subscribe katika chaneli yetu ya Jedalasp? Kama bado unasubiri nini? Hakikisha una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification ili usiweze kupitwa na video kama hizi. Okay, wacha tuendelee. Martha Mwaipaja alizaliwa mnamo mwaka 1980 na alifahamika kwa nyimbo zake nzuri ambazo ziligusa maisha ya watu wengi sana. Na miongoni mwa nyimbo hizo ni kama vile Nifundishe Kunyamaza, Sipiganagi Mwenyewe, Amenitengeneza na zingine nyingi sana. Mwimbaji huyu alifanikiwa kufunga ndoa na mchungaji aitwaye John Saidi na walifanikiwa kupata mtoto mmoja pamoja. Baada ya miaka kadhaa kupita, wanandoa hawa waliachana, huku Martha Mwaipaja akidai kuwa hajutii kabisa kuachana na mume wake. Namba 6, Christina Shusho. Watu wengi sana wanamfahamu mwimbaji huyu kwani hivi karibuni alipata umaarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii baada ya kuachana na mume wake. Katika moja ya mahojiano ambayo alifanyiwa, Christina Shusho alidai kuwa, mwanzo wa kunukuu, kusema ule ukweli, mimi niliondoka kwa mume wangu ili nikaanzishe kanisa langu. Nilijiongeza ili ndoto zangu ziweze kutimia. Maana kama ningeendelea kuungana na mume wangu sehemu moja ningeendelea kudidimizwa. Siku hizi hakuna mambo ya mme na mke, ni mwili mmoja. Hiyo haipo, utapotea ndugu yangu. Wewe na mume wako au wewe na mke wako hamuwezi kuwa sawa. Hiyo haipo, kila mtu ana njia zake. Na mimi siogopi watu, nasema kweli. Haya ninayosema ndo yapo kichwani kwangu na huyo ndo mimi. Kwa nini niendelee kudanganywa na watu? Kwanza mimi licha ya kuwa mchungaji, lakini sipendi sana watu waniite mchungaji Shusho. Sipendi na sitaki. Mwisho wa kunukuu. Inadaiwa kuwa mwimbaji huyu aliolewa na mchungaji Shusho na walifanikiwa kupata watoto kadhaa pamoja. Wacha tumsikilize kidogo Christina Shusho.
So, nikimaliza shule, my mother was so scared kwamba huyo binti akikaa hapa asiharibike.
Ndangije uwa kane, mama yari afite ubwoba ko uyu mukobwa naguma aha azangirika.
So akapita tu jamaa akasema, nimempenda mtoto wenu, nataka kumwoa. Mama akasema, chukua, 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 asituharibikie.
Hacaho umusore aravuga ngo uyu mukobwa namukunze, aravuga mujyane mujyane atazangirikira aha.
So at a very young age of 19, I got married.
Rero ku myaka 19 ndashaka
I'm here to testify, I didn't know about love.
kubabwiza ukuri ko ntari nzi urukundo, ntabwo nari nduzi.
Sikujua. And I know there are many women like me.
Kandi ndabizi ko hari abadamu benshi uyu munsi bameze nkanjye,
But because of circumstances,
ariko kubera impamvu runaka nagombaga gushaka.
I had to. And that is why I'm telling you, I was born a victim.
Nibyo ndi kubabwira ko navutse nshikamiwe
Married at that very young age.
gushaka kuri icyo gihe,
And I'm married in a very big family, living in the same house, one house.
nshaka mu muryango munini cyane, tuba mu nzu imwe, hari abagabo nk'icumi muri urwo rugo.
10 men around. Now, this girl, 19, miaka 19, ameolewa.
Hanyuma uyu musore ku myaka 19 yashatse
9 men, 10 men around.
mu rugo rurimo abasore 9.
I was in a business of cooking.
Nari mu kazi ko kubatekera,
Yaani kazi yangu ni kuwapikia, wafulia na kuandaa kila kitu.
akazi kanjye kari ako kubatekera no kubakorera ibintu byose.
Was I a wife or house girl?
Mbese nari meze nk'umukozi wo mu rugo.
In fact, this is my question up to date.
Mu by'ukuri uyu munsi
Hivi nilikuwa nimeolewa au nilikuwa ni mfanyakazi wa wale watu?
Mpora nibaza harya nari nararongowe cyangwa nari naragiye kuba umukozi muri urwo rugo.
But that was my life.
Kabla sijamaliza video hii, wacha nikupe bonus ya mwimbaji mwingine wa nyimbo za injili au nyimbo za gospel ambaye inadaiwa kuwa ameachana na mume wake. Mwimbaji huyu anajulikana kwa jina la Martha Baraka. Inaelezwa kuwa mwimbaji huyu aliolewa na mwanaume aitwaye Baraka ambaye ni Mnyakyusa. Baada ya kufunga ndoa, wanandoa hawa walifanikiwa kupata mtoto mmoja, na baada ya miaka kadhaa wanandoa hawa waliachana na kila mmoja akishika njia zake, huku mumewe huyu akifanikiwa kuoa mwanamke mwingine. Wacha tumsikilize kidogo Martha Baraka.
Lakini inawezekana wapo wanaosema kwa sababu kumekuwa na wimbi la kutikiswa ndoa za waimbaji. Na hata mimi mwenyewe ninayoongea hapa nimetikiswa na ndoa. Kwa hiyo nitakuwa mwazi tu kwa sababu watu wananifahamu na wanafuatilia kwenye mitandao.
Ndio.
Na nitaweza tu kusema kwamba haimaanishi ukiwa unapitia kwenye mtikisiko wewe sio muombaji.
Okay.
Lakini utapita kwenye mtikisiko kwa sababu imani ya mtu wa Mungu lazima ipimwe.
Okay.
Mtu wa Mungu hataenda mwaka mzima akiwa anateleza. Mungu atakuachia miezi 6 unateleza, miezi 6 ijayo lazima utakwama kwama.
Ndio.
Kwa sababu lazima imani ipande daraja. Na itapandaje? Ni lazima upitie mangazi ngazi hivi.
Okay.
Ukiyavuka unaenda ngazi nyingine. Kwa hiyo hakuna mtumishi wa Mungu ambaye utamuona anateleza. Lazima kutakuwa kuna misukosuko. Kwa sababu wokovu wetu sijui mimi sielewi Mungu aliplani nini kufanya wokovu kuwa wa gharama.
Natumaini wewe ni mtu makini sana. Hivyo hakikisha unaniandikia maoni yako kwenye sehemu ya comment. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kuona subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutoweza kupitwa na video kama hizi. Mimi naitwa Dennis Jenson, nakutakia wakati mwema na tukutane tena katika video nyingine.